Wizara ya Katiba na Sheria inaratibu na kusimamia watoa huduma za msaada wa kisheria ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba huduma za msaada wa kisheria zinapatikana kwa wananchi, ili wale wasioweza kuifikia haki kwa kukosa uwezo wa kumudu gharama za mawakili sasa waifikie haki kupitia huduma za msaada wa kisheria. Na katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu huduma hizi za msaada wa kisheria, wizara inatekeleza kampeni maalum kabisa, kampeni kabambe ya huduma za msaada wa kisheria inayoitwa Mama Samia Legal Aid Campaign au kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Na kampeni hii inatekelezwa katika ngazi za jamii kabisa, na tunaitekeleza mpaka sasa hivi tumeshatekeleza katika mikoa 7, na tunatumia pia majukwaa, maadhimisho, maonesho mbalimbali katika kuwafikia wananchi. Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Dodoma Nzuguni, na banda letu tukitoa huduma za msaada wa kisheria tangu tarehe 1 maadhimisho haya yalivyoanza. Na huduma ambazo zinatolewa kwenye banda letu ni pamoja na ushauri wa kisheria, kumwandalia mwananchi nyaraka za kisheria ili aweze kuwasilisha mahakamani. Lakini pia tunatoa elimu kwa makundi yanayopita, kwa mfano wanafunzi, wamama wa vikoba wanaopita kama vikundi, tunawapa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Lakini tunasikiliza pia migogoro ya mtu mmoja mmoja, na mpaka sasa hivi tumeshasikiliza migogoro 26 inayohusika na masuala ya ardhi, mirathi, ndoa, matunzo ya watoto na migogoro mingine. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani wafike katika banda letu la Wizara ya Katiba na Sheria ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria kupitia hii kampeni ya msaada wa kisheria. Leo ni tarehe 4, bado ni mapema kabisa, bado tuna siku 4 mbele. Watumie siku hizi kwa ajili ya kuja kupata huduma za msaada wa kisheria. Lakini kwa wale walio nje ya mkoa wa Dodoma wanaweza kufika kwenye mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria katika maeneo yao ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria kule kule walipo. Na kama hawafahamu mashirika haya yanapatikana wapi, wanaweza kwenda kwenye ofisi za halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, pale watapata kuelekezwa ni wapi wanaweza kupata huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo natoa wito, natoa rai kwa wananchi watumie fursa hii ambayo mama ametupatia kama wananchi tusiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili, tuweze kupata huduma za mawakili bila malipo yoyote, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameshagharamia huduma hii na mwananchi anaweza kuipata bure. Mpaka sasa hivi katika mikoa 7 tumefikia wananchi zaidi ya 493,000 wameweza kufikia, wakijumuisha wanawake, watoto, makundi maalum, wanaume. Lakini pia tumeweza kutatua migogoro mbalimbali, tumeweza kusajili vyeti vya kuzaliwa kupitia taasisi ya RITA, lakini na huduma mbalimbali zimeweza kutolewa katika mikoa hiyo 7. Na kama wizara tunajipanga pia kuhakikisha kwamba kampeni hii inatekelezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mwamko ni mkubwa sana. Mpaka sasa hivi kama nilivyosema tumehudumia watu zaidi ya 266,000. Idadi hii ni kubwa sana kwa hizi siku 4 ambazo tumeanza, na tunatarajia tutahudumia wananchi wengi zaidi. Kama wizara tumejipanga, wako wanasheria wa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, wako wanasheria kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini wako wasaidizi wa kisheria wa mkoa wa Dodoma pia kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo tumejipanga kama wizara, tumejipanga kama serikali kwa ajili ya kuweza kuhudumia wananchi. Ni mwananchi tu kuchukua hatua na kuleta swala lake hapa au kuja kupata huduma hapa, na anaweza kuhudumiwa kwa ufanisi kabisa.